Matutu, umewasha moto wa kifuu, tena moto wa gesi, moto ambao hauzimiki. Umeamua kuchukua bangili ngome mkono, aka ngao mkono, balaa umelianzisha, we msenge tu nyo.
Matutu,
Naam Zuhura.
najua macho yako hayana uwezo wa kuona, ila unanisikia. Nimekutoa nyumbani, nimekuleta mahala hapa na jambo langu lile lile, bado sijakata tamaa.
Ni jambo gani hilo?
Naomba unielewe basi, nakupenda.
Zuhura, mbona unajisaulisha hivi? Na maana unasahau kwamba mimi ni kaka yako. Hata kama sio kaka yako kuzaliwa tumbo moja, lakini maisha niliyoishi na mzazi wako mpaka umri huu sio wa mimi kumlipa hayo unayohitaji wewe. Alafu kwa nini unataka kuharibu ndugu kwa kitu cha dakika mbili tu Zuhura? Hebu jaribu kuishinda hiyo tamaa yako ya mwili. Yaani mama yako mimi atanichukuliaje?
Usijali kuhusu mama.
Hapana Zuhura, hapana. Mbona wanaume wako wengi sana, kwa nini mimi? Mimi na nini Zuhura? Mbona mimi ni mwanaume wa kawaida sana. Na isitoshe hata macho yangu hayana hata uwezo kukuona.
Malkia! Malkia, naona leo umekuja kiutofauti, kuna jambo leo. Maana sio kawaida yako kunijia hivi. Sema leo tumekutana, mimi mwenyewe na vitu vyangu kivumbi.
Unajichekesha chekesha nini? Hivi unajielewa kitu ulichokifanya wewe? Wewe umefanya jambo lako bila hata kunishirikisha.
Nikupe kolabo ya nini Malkia, wakati ni vita ya mwenyewe kwa mwenyewe? Kivumbi leo. Na kitu ambacho hujakijua, nimefanya hivi, utakuja kunielewa tu Malkia. Mimi ndo mtu mbadi.
Unasemaje?
Unadhani hao mapenzi yatakuwaje? Hebu tafadhali Zuhura, achana na hayo mawazo kwa sababu hayawezekani. Sawa? Yaani haya.
Kama tutu. Kama tutu.
Na leo umekuja unajichekesha chekesha hapo, unamchekea nani? Unajua upo na nani hapa?
Cheko alibani Malkia. Nimeamua tu kufunguka mwenyewe, kwani hata nilichokifanya kinaendana kabisa na utakuja kunielewa baadaye. Batul Ahadi tumempa kazi kwa kila namna, lakini hafanyi kazi kwa wakati. Anatuangusha, anaendekeza mapenzi na wanadamu. Utakuja kunielewa. Unampa kazi anaenda kulilia mapenzi, anacheka na binadamu, na wakati sisi tuna roho ngumu Malkia. Sisi sio asili yetu hiyo, unasahau tu. Na leo ulipokuja na hicho kichwa kivumbi leo.
Yule binadamu uliomzuru unajua ni nani? Yule ni mchumba wake na Batul Ahadi. Unajua Batul Ahadi atatufikiriaje?
Haijalishi Malkia, yule aliyezulika anatuhusu nini sisi? Na ndio maana nikaamua kufanya hii kazi ya kumfufua Nyanzala. Nyanzala apige kazi. Namwamini sana Nyanzala kuliko hata Batul Ahadi. Batul Ahadi analia na mapenzi, anang'ang'ana, anang'ang'ania.
We, acha kelele, hilo ni mdomo lako. Punguza mdomo, unaelewa hapo unaongea na nani?
Dhulfi, Dhulfi unajaribu kucheza na tamu yangu. Dhulfi umejichanganya. Dhulfi, Dhulfi umeingia katika maabara yangu. Dhulfi umeingia katika himaya yangu. Dhulfi umeingia katika pumziko langu la moyo. Sitoweza kukuacha salama Dhulfi. Dhulfi umenawa mchuzi. Dhulfi umenawa mchuzi. Utakula chakula na maji ya kunawa. Dhulfi, siwezi kukubali. Hii dawa, hii vita imeshakuwa ya ufufuo wa damu. Vita imeshakuwa ya ufufuo wa damu.
Mwenda gulile we Nyanzala jembe, mwenda lile Nyanzala jembe, Mwenda lile, mwenda lile Nyanzala jembe langu, na kukubali sana kivumbi leo. Njoo taratibu mama, njoo, njoo hivyo hivyo, nakubali. Mwenda lile, mwenda gulile Nyanzala. Wewe kijana unajitia una malingo. Hilo ndo jembe linaitwa Nyanzala. Na kunyosha unalingia hiyo bwege wewe. Nyanzala, nataka nikuonyeshe kwamba wewe ni shababi. Huyu hana lolote. Nataka nichukue kitu chake special, tujishongondoe ngome yote, watuone sisi ndo matashtiti mbambamba. Kibaragashia kama chungwa lilotumika. Na nikwambia takusonkola, geuka nyuma. Lazima ukubali. Geuka kulia kwanza, wege wewe. Tulia katikati hapo. Nilikwambia Matutu kwenye 18 umejaa. Nashukuru sana Nyanzala kwa kulifanyia kazi ambayo nimekuagiza. Maana bila wewe haya yote nisingeyafanikisha. Najua uwezo wako. Alikuwa ananirusha roho usiku mchana silali. Na ndo maana nikaamua kukupa kazi wewe Nyanzala wa ukweli. Nyanzala huna mbambamba. Sio kama Batul Ahadi, ukimpa kazi ananengeneka, analilia mapenzi. Hatuna time na mapenzi. Matutu umenasa kwenye mtego, tena mtego umetegwa na mkate, yani kama panya. Nyanzala, nilikwambia huyu ana kitu special kinaitwa ngao ya mkono. Naomba bangili, nimeishia hapo, naomba bangili hilo. Vua hiyo, vua hiyo ngao ya mkono, nidabue udambudambu bwege wewe, lete, vua bangili hilo. Weka hapa kulia kama konde boy, kushoto kulia, unajifanya uoni bwege. Matutu, Umewasha moto wa kifo, tena moto wa gesi, moto ambao hauzimiki. Umeamua kuchukua bangili ngome mkono, aka ngao mkono, balaa umelianzisha, we msenge tu nyo.